BMG pamoja daima.
Niwashukuru sana mimi na timu yangu ya management kwa namna ambavyo mnatupa ushirikiano, na kwa kinywa chenu leo kupitia Mheshimiwa Wambura mmesema mtatoa ushirikiano wa dhati, na kwa hiyo sisi kauli yetu sawa, kauli yetu ya Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga, tutaendelea kuitekeleza kwa vitendo. Na ndege yetu sasa iko angani kwenye mwendo wa Airbus A20 2020 220-300. Ndio kauli ambayo ni kasi ya ndege, si ndio ndege hiyo ambayo inakwenda zaidi? Na wote tuna mwafaka, tumekubaliana kwenda na spidi hiyo ya ndege. Nadhani Mheshimiwa Mrungo, nakumbuka wakati nakuja hapa nilisema tutakwenda kwa spidi ya spidi, si ndio? Kasi ya ndege. Sasa kasi ya ndege imerudi kwenye level yake. Kwa hiyo naomba tusaidiane, tuelewane, tuweze kuivusha Ilemela. Tumekubaliana watu wa sekta ya elimu katika bajeti hii mlioipitisha, tunataka wawe watatu, yani kwenye tatu, namba tatu kitaifa, yani kwenye ile tatu bora ya walimu sekondari na msingi. Wamenihakikishia kwamba hilo sio na shaka, mkurugenzi, tutalifanya. Tuwasupport. Tuwasupport kwa namna gani? Turudi sasa kwenye kata, tuhamasishe wananchi kuchangia ili tuweze kujenga yale maboma na sisi tuyapaue, wale watoto wetu waweze kuingia madarasani. Tunadaiwa madarasa 98. Tunadaiwa madarasa 98 elimu sekondari ili watoto waingie. Kwa hiyo hapa lazima mzee Wambura tushikane mashati na wadau wa maendeleo kule kwenye kata zetu ili tuweze kufanikia jambo hili. Tukifanikiwa hilo mzee Wambura na waheshimiwa diwani wengine, tutakuwa hatuna swali jingine la kuulizwa huko mbeleni, isipokuwa mtakuwa mnaonyesha kwamba ona elimu sekondari tumefanya hivi, ona elimu msingi tumefanya hivi, sekta hapa tumefanya hivi.
Hii bajeti tumeipitia mara nyingi katika vikao mbalimbali, kamati zime aidha kwenye management, kamati za ukimwi, kamati za mipango miji, huduma, fedha na maeneo mengine. Na bahati nzuri ni sisi wale wanakuta tunajirudia. Lakini na zaidi, jana tulikuwa na kikao cha caucus, tumepitia bajeti hii kwa kirefu, tumeichambua na kutoa maelekezo na mapendekezo. Sasa rai yangu kwa waheshimiwa wajumbe wa kikao hiki ni kwamba kwa sababu haya mambo tumeshatolea maelekezo na maazimio na mengine naona yametekelezwa humu, nafikiri tutoe rai kwamba bajeti hii ipite na management iendelee na taratibu zinazofuata.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kupanga ni kuchagua. Leo mkurugenzi na timu yake wanaomba tuwapitishie hii bajeti, lakini niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye suala la miundombinu bado tuko chini, tunahitaji kukusanya pesa za kutengeneza miundombinu ili tufikie hatua ambayo mimi na wewe itatupeleka kwenye uchaguzi wa mwaka huu na 20 tukiwa kifua mbele kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu TARURA hii ifanye kazi inategemea sisi kuwawezesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili ni sekta ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama kamati ya mipango miji tuliliona hili la watu kutokupata fidia. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tuibue vyanzo vingine vya mapato, tusibweteke tulivyo navyo, ili tulipe fidia. Sisi tubuni pamoja na wataalamu vyanzo vya mapato ili tuondokane na kadhaa ya wananchi wetu wanapokuja kufuatilia fidia zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala sisi kama kamati ya mipango miji tuliliona na tunaomba sasa kwa umoja wetu wote CMT pamoja na waheshimiwa wote madiwani tulipigie mchepuo ili watu wetu wapate fidia zinazostahili. Lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sasa mradi wa maji Kayenze, amini ni Kayenze Igombe pale chanzo cha maji imekuwa ni swala la muda mrefu Mheshimiwa Mwenyekiti, tusije tukatoka awamu yetu ya kwanza hii bado tunaacha kiporo. Nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, yawezekana tukaweka historia nzuri kuona kwamba maji sehemu ya Sangabuye, Kabusungu, Nyafula, Igogwa, Kahama na Nyamadoke na wao na faidi matunda ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya kwamba sasa wanaondokana na uhaba wa maji. Mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nipongeze rasimu ya bajeti ya 19/20, lakini pia kwenye swala la kuajiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kata zetu 19 si kwamba zina utoshelezi wa watendaji wa mitaa. Niombe sasa mkurugenzi, kama inawezekana, nenda hata TAMISEMI uone namna gani wanaweza kupa kibali, kwa sababu kila diwani atahitaji kwenye uchaguzi kila mtaa aone una mtendaji wa mtaa ili apate taarifa za serikali zilizo sahihi au sehemu zingine ambapo watapenda kufanya hivyo. Niombe sana swala la uajiri mlitilie mkazo kwenye hii bajeti yenu. Naomba kuwasilisha mwenyekiti.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rwehumbiza, nashukuru sana kwa ushauri wako mzuri.
Katumieni nguvu zenu zote, akili yenu yote, jasho lenu lote na uwezo wenu wote mliopewa na Mwenyezi Mungu kuwekeza nguvu katika sekta ya elimu. Hiyo ndiyo tiba pekee ya kuwakomboa Tanzania wa manispaa ya Ilemela. Watoto wakishapata elimu kwa kutosha, mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo naamini mtatekeleza hilo. Kule kwenye wards zetu tumieni nguvu zetu hizo kama nilivyosema, tafadhali kuzungumzia swala hili. Itapendeza mno kama watoto wote wataingia form, naamini wataingia form 1 bila pingamizi. Niendelee kusema kwamba niwapongeza manispaa ya madiwani wa manispaa ya Ilemela. Leo tuna miaka mitatu iliyopita, miezi mwezi wa Mbula sio? Tuna miezi 36 iliyopita toka tuingie hapa na tunaendelea tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini naomba niendelee kusema kwamba nipongeze serikali kuu, Rais John Pombe Magufuli awamu ya 5 kwa shughuli kubwa anazozifanya. Nyinyi mnaziona kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naomba tuendelee kumwombea kila moja. Pigeni makofi kwa sura hiyo. Endeleeni kumwombea mheshimiwa mbunge wetu ambaye anafanya kazi kubwa. Yeye ni kiungo chetu hapa. Yeye yuko serikali kuu, sisi tuko serikali za mitaa. Lakini na sisi wenyewe nasema madiwani wa Ilemela mko vizuri, endeleeni kushikamana tuwafikishe watu wa Ilemela katika hali ya amani, upendo na utulivu. Mungu awabariki na kazi njema, asanteni sana.
BMG pamoja daima.